Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Haya, tuko hapa na kijana barubaru, kijana wetu Cleophas Malala.
Nairobi oye! Nairobi oye! Leo tumetoka pale kwa IG Kanja na malalamisho yetu yalikuwa mawili. Ya kwanza, tunataka wale polisi ambao walitaka kuua watoto na wamama katika kanisa wakamatwe. Jambo la pili, tukaambia IG tunataka wale polisi ambao waliua Gen Z wetu mwaka uliopita na ile mwaka ya 2024 wakamatwe. Na IG Kanja amejifanya yeye ni mwerevu. Leo vile tumefika huko amekimbia. Yule DIG Langat pia akakimbia. Yule DIG Masengeli wakakimbia. Sisi tumetangaza kwamba on Friday tunaenda kuleta wananchi wote, sio wa Nairobi peke yake, wa Kakamega, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Mombasa. Tunataka tuingie pale tusemezane na huyo IG Kanja mundu kumundu. Muko tayari jameni? Na mnajua wakati Gen Z walikufa, Raila Odinga alikaa chini na William Ruto wakaandikishana mkataba, the 10 point agenda. Ya kwanza ilikuwa kwamba wa compensate, walipe zile familia za wale Gen Z ambao walikuwa wameuawa. Vile Ruto alihakikisha kwamba Raila ameshazikwa na ameenda mbinguni, Ruto amechukua hiyo pesa ya kucompensate Gen Z amepatia mzee Oburu Odinga. Saa hiyo Oburu Odinga anatembea na mandege. Saa hiyo Oburu Odinga anakunywa damu ya maGen Z wetu. Tumeambia William Ruto tunaenda kuchukua familia zote za maGen Z ambao pesa, tunakuja kudai pesa ya maGen Z pale kwa IG Kanja mpaka atoe hiyo pesa. Na unajua wewe William Ruto, nataka kukumbusha, Raila Odinga peke yake ndio alikuwa anaweza simamisha maandamano hapa Kenya. Alikuwa anatoa vijana poeni, tunapoa. Wewe Ruto, huyo Oburu Odinga anaweza simamisha maandamano kweli? Huyu jamaa tunataka tuhakikishe kwamba ameenda nyumbani. Sisi tutashikana na kila Mkenya tuhakikishe William Ruto ameenda nyumbani. Na si mnaona ametetemeka? Ametetemeka. Unajua kwa nini? Tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Ruto aende asiende? Sisi tumesema hatutaruhusu. Nimeona William Ruto anajaribu kuiba ODM. Na mimi juzi, mnajua mwaka uliopita niliandika kitabu inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika kitabu Who Killed Amolo. Tunataka tuanze kuulizana maswali magumu. Tunataka tujue kama baba alikuwa kweli alikufa kule India. Tunataka tujue tarehe ambayo alikufa. Tunataka tujue postmortem ya baba. Watu waambie alikufa nini. Mko tayari? Nitoboe nisitoboe? Sasa William Ruto, kuwa tayari. Tunaenda kuonyesha mchezo huo kwa Wakenya wote na tunaenda kutipua hiyo siri. Who killed Amolo? Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Mimi nasikia William Ruto anapanga, anajua tayari ameshaenda nyumbani. Ukiangalia kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Sifuna, tumeshikana, huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Tukiangalia kule Nyanza, Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Caroli Omondi, Mheshimiwa Babu Owino wameshikana mpaka Jamaa aende nyumbani. Huko kwa mlima, jamaa, si Riggy G ni mwanaume? Riggy G amefunga yote. Huko Ukambani, Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani yote. Kule Mombasa tuko na kijana anaitwa Ali Mohamed, amefunga Jicho Pevu. Sasa huyu Kasongo samebaki tu na kura ya hapo Sugoi, samebaki tu na Sugoi. Kasongo aende asiende? Anasema ati ataiba kura. Mimi nataka kuambia huyo Kasongo kwamba wale watu walikuwa nakupatia akili hiyo yote unafikiria unaweza iba kura ni huyu Riggy G, deputy president wako, na mimi Cleophas Malala ambaye alikuwa secretary general wako. Tunajua siri zako zote, hauwezi faulu, hauwezi faulu na sisi. Aende asiende? Huyu Riggy G ati wanapanga, ati huyu Riggy G wanamtishia ati kwamba hatakuwa kwa ballot. Sisi tumesema wananchi wa Kenya ndio wataamua kama Riggy G atakuwa kwa ballot ama hatakuwa kwa ballot, si ndio? Riggy G amefungua chama inaitwa DCP. Mkitaka huyu Kasongo asikie uchungu, kwa sababu kushinda tumeshamshinda. Ukitaka asikie uchungu akiwa kule Sugoi, jiungeni na chama ya Riggy G, chama ya DCP. Jameni, nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Mwisho, nataka kuwauliza maswali nne. Mkijibu hizo maswali nitajua nyinyi kweli mmeshika rada. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda kwa polling station mupate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Ati mtapigia kura? Na swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote, hii sijui kama mnajua kujibu. Mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asanteni sana.
Harambee! Niko hapa na kijana yangu shupavu ambaye analinda watu hapa jijini, mjumbe wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.